Dr. Salim ni tofauti labda na Dr. Kumbuka au labda Dr. Babu Tale, yani Dr. wao walivyopata pata wa kupewa. Huyu ni daktari ambaye kasomea kabisa. Dr. Babu Tale tunajua Babu Tale ni daktari ambaye kapewa, hajasomea, anakuja.
Oh, kugombana Kumbuka.
Unaongea mambo mengi.
Lakini Dr. Kumbuka sijui daktari wake kupatia wapi. Kwa hiyo tofauti. Huyu ni daktari kabisa. Huyu ni daktari yani sijui yani. Sijui.
Sasa wewe umeona bondia gani anaanza kuongea namna ya shida ya madokta?
Lakini
Wewe mimi udokta wangu na Babu Tale wewe unamhusu nini?
Salim maliza. Salim maliza.
Eh? Na anakuambia hivi, Dr.
Salim.
Salim kwa huyu anapoendea mbele. Aje Dr. Salim kasema aje kutoa kafara wala mtu yote kufikia hapa. Kesho kafara yake ndio huyu mkali wenu.
Dr. Salim Traders Company Limited.
Hamna traders.
Traders.
Hamna traders.
Kwani ubishi wenu hapa ni nini?
It's not traders. Huyu basi tunasema huyu anaitwa Dr. Salim. Dr. Salim Traders Company Limited. Huyu asemaje?
Ana limited.
Huyu yote ana limited jamani.
Ana limited.
Huyu bwana kuja lini kwako? Hebu sema wewe.
Ana limited.
Eti traders. Biashara ndo traders jamani, Kiingereza gani?
Wewe mkali kwanza umesoma?
Ndo maana mnavyojichubua mtongeni na wazungu wenzenu ndio shida hii. Unavyojichubua kisha Kiingereza unajua traders.
Mimi nakijua vizuri.
Ndio traders. Traders.
Mkali wenu nakijua vizuri.
Salim, traders au traders?
Tumuulize brother. It's your brother.
Kampuni yangu majina yake ni Dr. Salim Power Traders Company Limited.
What?
Unaona? Sasa huyu kasoma ukoloni, Vingunguti Miembeni, anaongea nini?
What? Nini? Traders, wewe unasema traders. Ah, basi.
Mimi naongea huyu Kiingereza chake cha Simba. Mimi naongea Kiingereza very unique English.
Tunajua.
Wote wako sahihi.
Ah,
Kila mtu yuko sahihi.
Sasa huyu ana kitu kamwamwa.
Kila mtu kapatia.
so traders nakataa.
Wewe mwana mtu mweusi bondia gani umeona mweusi? Bondia gani umeona mweusi?
Mmeweza mweupe.
Nani?
Mmeweza.
Wewe Fred mweza mwewe.
Mike Tyson, Mike Tyson.
Wewe bondia gani umeona mweusi kama ile chafu?
By the way brother, mama vipi?
Safi safi.
Hongera.
Shukrani sana.
Kijana mdogo, lakini tunaona unafanya vitu vikubwa kama hivi, umeweza kutualika hapa na umeweza kufanya vitu vikubwa na umeweza kuinua vijana wenzio kwa kuwapa mikopo, kwa kuwaletea watu, kuwaelimisha wafungue accounts za benki na nini. Ni kitu gani kwanza ambacho kilikufanya wewe ukawa na moyo huo kwanza upambanaji?
Kila kitu kinakuwa na historia. Inawezekana labda penginepo historia yangu nilipotoka walinipokea vizuri. Nisha kufanya kazi za bodaboda na mimi. Kwa hiyo siwezi kutaka kuondoka kwenye kazi bila kuacha alama yoyote. Kifedha sina uwezo wa kumsaidia mtu kifedha kwa watu wote, manake naweza nikatafuta watu ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kwa maana kwa kukutanisha hawa watu basi na wao wakapata msaada. Kwa hiyo nimewiwa kufanya hivyo kwa sababu walinipokea kwenye kazi ya bodaboda na nikaondoa kwenye kazi ya bodaboda, lakini kwa hiki ambacho nimefanikiwa mpaka sasa basi na mimi nakirudisha tena kwao kama shukrani.
Nakumbuka my brother Dr. Kumbuka wakati anaongea hapo, kuna story ambayo ameshare kidogo ilitugusa, na mimi nilikuwa na edit vitu vyangu nikasimama kwanza, nikashangaa kwanza. Kwanza nilivyosikia Dr. Salim nikanajua mtu fulani hivi mkubwa. Alichokisema pia brother Kumbuka, kuna siku uliwahi kumbeba ukampeleka somewhere na nini, unakumbuka story?
Ni kweli naikumbuka kwa sababu katika story hiyo ndani yake nilimwambia brother, nitatoka tu hapa. Huku ni mapito, nitatoka na nitakuna sehemu 2021.
Ulikuwa mwaka gani?
2020.
Mbona sio mbali?
Ndio hapo nakuja
Zimetokea wapi?
kuambia umeroga, umeua. Sisi kwetu hamna toka nimepata hichi ambacho nimekipata, sijawahi kupata msiba kwenye familia yangu yote.
Emaso.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, ni hustling zangu, ni mapambano. Inawezekana wakati nakutana na Dr. Kumbuka 2021, kuanzia 2019 nilikuwa najipanga, 2020 nilikuwa najipanga, 2021 nikakutana naye. Baada ya kukutana naye pale mambo yakatiki. Kwa hiyo inawezekana harakati zangu na nachokiamini mapambano yangu, nafsi yangu na kujituma kwangu. Muda nilokutana naye ilikuwa ni muda kama wa saa 7 saa 8, lakini kwa mtu ambaye hawezi kupambana baridi, mimi na mke, maana yake ningekuwa niko nimepumzika na mke wangu. Kwa hiyo nilijua mapambano yangu nataka yafikie muda huu hapa. Kwa hiyo lazima nijinyime baadhi ya vitu ili niweze kufika pale. Kwa hiyo ndio hivyo, ni mapambano tu, lakini hakuna chochote kingine zaidi ya hiko.
Sawa, jina lako ni kubwa tukizungumzia branding. Mimi nimeanza kusikia jina lako kabla hata sijakuona. Umekuwa ukifanya promotion kwenye media kubwa, media zenye nguvu na nini. Brand yako ni kubwa kuliko wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Hii unaweza kuendo hii situation ambayo ipo hapa unaiendo au
Kwanza naihendo kwa kutokubali mimi sio mkubwa. Hilo peke yake. Lakini nikisema nikubali kama vile wanavyonichukulia inakuwa ni mtihani. Lakini kingine ambacho kinanisaidia kuhandle hii situation, bana, mimi kudili na wewe direct hivi inakuwa mtihani sana. Kwa sababu kwanza nikikutana na mimi huwezi kuniamini.
da, hata mimi
Kuna siku moja nimeenda kufanya interview kwenye media moja wakaniambia nimlete bosi wangu. Sawa?
Kumbe ndo boss.
Sasa nikamwambia okay, atakuja. Siku ya interview akaniona mimi.
Nilikuwa nimeenda na mwanasheria wangu. Sasa kwenye kuitambulisha alianza mwanasheria. Akasema sasa wewe daktari mwenyewe ndio yuko wapi? Nikasema bwana ni mimi ndo Dr. Salim.
Na niongeza Dr.
Kwa hiyo
Salim. Dr. Salim ni tofauti labda na Dr. Kumbuka au labda Dr. Babu Tale, yani Dr. wao walivyopata wa kupewa. Huyu ni daktari ambaye kasomea kabisa. Dr. Babu Tale tunajua Babu Tale ni daktari ambaye kapewa, hajasomea, anakuja.
Kugombana, kumbuka.
Unaongea mambo mengi.
Lakini Dr. Kumbuka sijui daktari wake kupatia wapi. Kwa hiyo tofauti. Huyu ni daktari kabisa. Huyu ni daktari yani sijui yani sijui.
Sasa wewe umeona bondia gani anaanza kuongea namna ya shida ya madokta?
Lakini
Wewe mimi udokta wangu na Babu Tale wewe unamhusu nini?
Salim maliza. Salim maliza.
Eh? Na anakuambia hivi Dr.
Salim.
Salim kwa huyu anapoendea mbele. Aje Dr. Salim kasema aje kutoa kafara wala mtu yote kufikia hapa. Kesho kafara yake ndio huyu mkali wenu.
Brother, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho kilikupa power ya kufanya kwanza hicho ulichokifanya, kuwaazima vijana, kuwapa mikataba, vijana aende azungushe, ajipatie riziki, lakini mwisho wa siku achukue chombo ukiwa na litani kidogo ambayo amerudisha, ukuhofia labda kudhulumiwa na nini?
ni very risky kukubali hicho kitu, lakini pia
Nimesikia kitambulisho tu, sijasikia mambo ya viwanja wala nyumba.
kwangu mimi hamna na wala hakuna boda boda ambaye anaweza akachukua pikipiki yake. Hilo swala halipo. Ni riski sana kufanya. Wakati niliona sina uwezo wa kuwapa pikipiki ya watu walikuwa wanakuja kwangu, kuna baadhi ya watu ambao niliwaalika ofisini kwangu kwamba sasa nyinyi mnatoa pikipiki za mkataba, madereva ni hao, mnaweza mkawapa, mimi nitakuwa dhamana yao kwao. Lakini kuna changamoto zilizotokea kuanzia pale. Wakichelewesha kufanya marejesho, tapeli unaitwa wewe. Wakichelewesha kufanya chochote kile, unaonekana wewe ndio umefanya. Lakini kuna wengine hawakubali na ukweli kwamba hali ni ngumu. Sio tu kwamba hali ni ngumu, changamoto ni nyingi sana. Mimi nakwambia kwa sababu nimefanya hii kazi. Sisemi kwa sababu nataka kujitetea, nimefanya hiyo kazi. Lakini kweli pesa inapatikana. Ile pesa inayopatikana inagawanyika sana ni kwa yule bodaboda. Japo kuna wengine kweli wanashindwa kuhandle kile kipato wanachokipata, matokeo yake wanatumia zaidi. Anapata 20,000 kwa siku, anatumia 25,000. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Lakini kwa wale ambao nawaona wako serious na kazi, ila changamoto ni kweli zimewabana, tujaribu kuwaelewa. Na ndio maana kuna kampuni iliingia kutoa mikataba ya mabodaboda. Watu wengi sana waliumia mtaani wanaofanya biashara. Wamelalamika madereva tena wamekuwa hawaendi kuchukua pikipiki kwao. Kwa sababu ile kampuni iliyoingia kufanya ile waliona fursa na wakaona changamoto. Unapeleka kiasi cha pesa na marejesho yanakuwa madogo sana. Sisi wa Tanzania kulipa kidogo kidogo tunaweza, kulipa kwa kesh hatuwezi. Kwa hiyo tutafute njia nzuri za kuweza kuwasaidia watu kufanya. Binafsi yangu mimi sasa hivi ananisikia, alitoa mkataba kwangu, nikampa dereva, mimi nikawa mdhamini wake. Hata akiniita majina ya duniani kote sijawahi kukasirika, kwa sababu nachoona ni kwamba nimemsaidia mtu ambaye nitamani kumsaidia. Hiyo kichotokea ni changamoto na kitavuka, tutaenda. Hakuna heshima nzuri kwamba heshima nzuri inayotakiwa upewe saizi iliyotokana na dharau kwanza. Yaani mtu kama alikudharau alafu baadaye akakuheshimu, maana yake ile heshima inadumu sana. Na usikubali chochote ukipate kwenye mazingira rahisi. Yaani vyovyote vile, ukikubali kile kitu unakipata kwa njia rahisi, lazima ujiulize ni kwa nini kimekuja kwa njia hii. Brother, nitakuuliza. Yaani itokee tu saizi mtu anakutana naye anakupa 200,000. Lazima utajiuliza amenipa 200,000 kivipi?
Tena mtu wenyewe kama yule mweusi vile.
Lakini ukifanya kazi ndio ukapata hiyo pesa, hauna haja ya kujiuliza umetolea jasho. Kwa mimi nitoe tu ushauri kwa madereva bodaboda na hata sio dereva bodaboda. Yoyote ambaye anatamani kufika sehemu fulani, asikubali kukatishwa tamaa na mawazo ya watu wengine. Kwa sababu unachokiona mimi ukioni wewe. Kwa hiyo wewe utaniambia au utanishauri kutokana na maono yako wewe. Wapo niliowafuata, nataka kufanya moja mitatu, akaniambia utoboi.
Biashara ngumu hii.
Biashara ngumu sana utoboi. Lakini mimi ninachojua pesa ni matokeo ya kutatua tatizo la mtu ndio umepata pesa. Kwa hiyo naona changamoto zipo, fursa ndio ipo hapo, nimetatua, nimepata pesa.
Sawa, swali la mwisho kabisa, unajisikiaje kufanya kazi na
Yaani hapo kuuliza sio ujinga. Unajua kuna chuki ambazo zinatengenezwa na mtu ambazo hazina sababu. Yaani unaweza kuona kwani kasema pale na mkali wenu pale? Kwani sio mimi? Ila ukiniuliza imekuwaje umesimama na mkali wenu, nitakuelekeza na wewe utafikia.
utatoa fact?
Kuna baadhi ya watu wamekaa pale nje walikuwa wanajua kwamba ni tabu sana kupiga picha na mkali wenu. Walinifuata nimekaa pale, naomba tuombeni. Nikamwambia mkimfuata mkamwambia hawezi kukataa. Walivyoenda kweli. Kwa hiyo ukiuliza ndio njia ya kufanikiwa. Ila ukianza kuweka chuki, ukianza kuweka mambo ambayo hayana msingi wowote. Mimi nimewakuta kuna watu wanauza pikipiki toka mwaka 2008. Sawa?
Wanaona harakati tunazozifanya, lakini ni wavivu au ni waoga kuuliza. Wanaona kama watadharaulika kwamba miaka 10 20 wanafanya kazi. Tunakuuliza vipi wewe umefanya kazi jana, juzi? Ninachokiona mimi wewe uone. Kwa ili tuende sawa basi uliza, tutakuelekeza. Kwa hiyo kikubwa vijana wenzangu wapambanaji wanaweza kufika hapa niliposimama mimi, tena zaidi ya hapa kama wataamua na wakitaka njia, sisi tuko tayari, tutawaelekeza. Ni ngumu sana kukuambia nitakuelekeza ukaamini ni kweli, lakini mimi watu ukija ukinifuata nitakwambia.
Watu wanasemaga watu hawaelekezani kwenye njia ya mafanikio, na ni kauli ambayo ipo mtaani. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwambia yeye kafanikiwa vipi. Wewe unawezaje kusema kwamba unaweza kunielekeza na mimi nifanikiwe kwa kama wewe?
Kiukweli sio hivyo blaza. Kwa sababu gani? Unamuelekeza mtu njia sahihi kabisa, nimepita hapa na hapa na hapa, lakini yeye tayari ana mindset yake kwamba hapana. Simuona unaweza kuanza hapa. Mimi nikikwambia nimepita hapa na hapa na hapa, unataka nikudanganye, nilienda kwa mganga, niliroga, ndio utakubali. Nilitoa kafara, ndio utakubali. Kwa hiyo ni yale maono ya yule unayemwambia. Unaweza hata mwalimu wako unaweza akakuelekeza, lakini ukaona kwa nini akupata hiyo degree, anafundisha form 6. Kwa hiyo mimi ndio nikamuelekeza mtu ili ufanikiwe, utatakiwa ufanye 1 2 3 4 5. Katika ndani yake kama hakuna uchawi, blaza baby. Lakini kwa mimi nimeroga, nimeua, utaniambia nipeleke kwa mganga wako. Na wengine wanakufuata na kwambia blaza nipeleke kwa mganga wako. Yaani sio kwamba umefikaje nipe. Au blaza anifuata na mimi nipeleke kwa nabii.
Mimi napea kwa nabii wote. Huyo kumbuka yeye hapa, kumbuka nimepata tu gari mara ya kwanza, anambia mkali nipeleke kwa nabii, nikae sijui MC, kama baba hataki uwe MC.
Ah, kumbuka wewe striker. Bana, shukrani bana.
Haya, leo shukrani sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.